Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ya. Nilikuwa naangalia kidogo historia 1924.
Kwa maelezo, kwa maelezo, kwa maelezo, kwa maelezo.
Chama cha rola duniani ilianzishwa Aprili 24, 1924 huko Swaziland, ndo chama chenu kipo. Asema nisome Mkwajuni Zanzibar. Mimi nauliza huyo mshikaji ni mafanikio gani amepata tokea kujifunza huo mchezo? Umepata nini? Faida gani yani? Zaidi ya kuchubuka chubuka yani.
Mafanikio yapo. Mafanikio yapo kwa sababu kwenye huu mchezo watu wanapata promo, wanafanya kazi kupitia huu mchezo. Mtu ana video yake ambaye anahitaji labda aonekane watu wa matairi, anakuita, mnapatana, mnalipana, unafanyia kazi yake. Kwa hiyo ndo mafanikio yenyewe hayo. Kingine ukifanya mazoezi mwili wako unakuwa vizuri. Mafanikio hayo.
Hela nini vipi?
Hela ndio hivyo nimezungumzia kwamba ukiitwa, ukienda kwenye video ya mtu mnapatana kwamba kiasi fulani unamfanyia.
Msanii gani wewe alishakufuata labda uwe kwenye video yake ucheze cheze?
Diamond wa kwanza, msanii mkubwa wa hapa Tanzania.
Kwenye video gani ulikuwepo?
Nyegezi.
Ambayo imefungiwa hii.
Hii imefungiwa.
Haujauza sasa, hiyo imefungiwa.
Alafu na video nyingi tu ambapo mimi nimezifanya, lakini huwa sizionagi mara kwa mara. Ila kuna video moja ambayo nimefanya juzi hapo, kuna mshikaji anaitwa Krish, yeye anaimba kama Kispanyola, nyimbo yake imeandikwa Despacito. Hiyo nimefanya naye. Ukimcheki utaniona tu kwa sababu nyimbo nzima.
Umeuza tu mwanangu.
Yani nyimbo nzima mwanzo mwisho yani.
Mauzo mwanzo mwisho. Amekupa mkwanja ama umeuza tu?
Mkwanja lazima uwepo.
Hivi watoto wa kike nao wanawasumbua kiasi gani kutaka kuja kujifunza mchezo huu? Wapo wadada kweli?
Wanawake wapo.
Ha!
Wapo wanawake tunawafundisha. Wapo.
Wadada?
Wa kwanza shemeji yako. Shemeji yako yupo nyumbani.
Shemeji yangu
Shemeji yako.
anaitwa nani kwanza shemeji yangu?
Shemeji yako anaitwa Faizati.
Faizat. Kwa hiyo Faizat naye anambia bwana twende kwenye rola.
Shemeji yako kwanza kapatikana kupitia hivi hivi viatu.
Aya! Kwa hiyo ukipita na gitari kumbe Faizat anakuchora tu.
Napenda.
Noma sana. Kwa hiyo anakuambia ilikuwa ni nini? Kwa hiyo ikabidi umfundishe mtoto. Na unacheza naye sometime ile.
Kamfundisha sasa hivi anajua.
Yeye ni mahiri kwenye nini? Kwenye spidi, kwenye kuruka ama kwenye nini?
Yeye ni mwendo tu. Mwendo na freestyle za kawaida.
Nduki.
Lakini kwenye kuruka sijajua mtoto wa kike hawezi kuruka. Hivyo ni vya kwetu sisi wanaume, hatuwezi kufanana na wanawake.
Lakini pale maskani wanakuwepo sometime watoto wa kike wanakuja.
Muda mwingine wanakuwepo, muda mwingine hawakuwepo. Wana shughuli zao binafsi.
Nyinyi mna changamoto gani? Mnataka iwe nini yani ili labda chama chenu iko labda mchezo wenu watu wao respect nini vitu kama hivyo wasiwachukulie poa.
Mimi kitu cha kwanza kabisa sio kwamba niombe tu serikali, niombe wadau tu yote tu ambaye anaweza kawa ameguswa na huu mchezo. Issue ya kwanza ni sisi kwamba hatuna viwanja. Unaona kama vile pale Morocco pale, hata pale Serengeti, ukienda Mbezi, sehemu yote ambapo watu wanafanya skating. Kwa mfano kama pale Morocco pale ni stendi tu ya daladala ile pale. Lakini ishakuwa miaka mingi, zaidi ya miaka labda 18 watu wanafanyia pale skating. Lakini tukipata viwanja basi hata watu ambao wanashikashika magari huko barabarani, sidhani kama tena wataendelea kushika.
Utaacha.
Sababu hata mtu kwanza anashika gari ili iweje, wakati viwanja vipo. Kwa hiyo issue ya kwanza
Na nyinyi wenyewe ni love tu kwamba mnapenda tu ule mchezo yani.
tunaupenda sana. Kila siku mimi lazima nifanye skating. Ndio. Kwa hiyo issue sisi ni viwanja.
Na kiwanja chenu nataka kinini kiwe na lami nini ile?
Sasa si viwanja vyetu viko vya aina nyingi, lakini naweza nikavizungumzia viwili tu rahisi.
Okay.
Kuna hizi skate park ambazo Labda vinakuwa kuna bumps pale, kuna mabomba. Yeah, tunatumia viatu kama hiki. Unaona kama hapa kuna sehemu napita kwenye bomba hii. Unaona? Lakini kiwanja kingine ni rahisi tu. Ni open space yote inaikwa lami au inaikwa zege tu. Panakuwa tu smooth pale. Basi ndio uwanja ambao sisi tunautaka. Basi ukipata kiwanja hata kimoja tu, hatosha kwa kuanzia. Yeah.
Baadaye mambo mengine yatafuata.
Mambo mengine yatafuata mbele.
Hiyo kwenye tiftifu vipi? Huwezi kutembea hiyo?
Hii haiwezi kutembea, lakini ipo ambayo ni tairi kubwa inatembea.
Hata kwenye matope?
Kwenye hapana, kwenye nchi kavu, kwenye pakiwa tu pagumu pagumu kawaida inapita.
Na ni lazima utumie nguvu ile. Unaweza ukapanda mlima bila kuwa na stick pembeni.
Kidogo. Unapanda kama kawaida. Unapanda vizuri kabisa. Na inashuka vizuri. Yeah.
Shida kweli kweli. Haya bwana. Sawa. Asema kaka, mimi nawapa hongera kwa mchezo wa rola. Mimi naitwa Shafiwa na Chunyu Lindi, aina noma. Anaitwa Bashiri kutoka Milewe Masasi. Kwa nini hao jamaa hawafiki Mtwara huku? Kwani binafsi yangu siku ya kwanza kuwaona mchezo huo amazing sana. Mikoani vipi? Kwani hamna mikoani? Washikaji wengine ya mawasiliano ya mikoani huko kujichanganya, lazima tukwepo ama inategemea baadhi ya mikoa?
Wapo.
Wapo.
Mikoa yote wapo.
Okay. Asema Chris Ngapi kutoka Nyasa Ruvuma, hao jamaa inaonekana wapo safi. Wanaonekana wapo safi kweli kweli. Akademia yao ya kujifunza iko wapi? By Evans aka Mriva Boy kutokea Tarakea na wakilisha wa haya. Anataka kuja kujifunza, lakini sasa kuna chuo, kuna sehemu maalum ama ndo ile ushikaji, oh, chombo loko mwanangu, vaa hiyo hapo nini zunguka hapo.
Hapo kuna mawili. Morocco ni sehemu ya kwanza ya kujifundishia. Lakini kuna mwingine anaona kwamba pale watu ni wengi. Kwa hiyo tunatumia viwanja vya basket. Ya, au kama kuna sehemu yote kuna kibaraza kizuri, unaweza kufundishwa hata pale.
Okay.
Lakini kwa sisi kama sisi, Morocco ndo sehemu yetu.
Na wewe ilibidi uanze nyumbani ile barazani pale. Ya, ya, ya. Hapo baadaye ndio uende mtaani ama ulianza mtaani moja kwa moja?
Mimi nilikuwa naishi Gongo la Mboto kwa mamangu mdogo. Kuna sehemu moja ambayo inaitwa Makaburi ya Mchina.
Kwa kina Faizat.
Kule kuna sehemu moja inaitwa Makaburi ya Mchina karibu na jeshini. Huwa pale kuna kibaraza kirefu tu. Hapo wanakitumiaga Wachina wakija kufanya maziko yao.
Wanapozikwa Wachina huko.
Kwa kama hawaja kuja kufanya maziko yao basi ujue pale kuna kuwa kupo open. Kwa ndo tunafanya mazoezi pale.
Na hapo ndo pazuri, maana ukianguka ukifa watu tunakuzika tu hapo hapo. Da kiukweli washikaji ni noma sana, ila naomba wanipatie faida ya mchezo huo. Faida ya mchezo huo anataka ajue. Ndio hiyo mazoezi ama vipi eh?
Faida ndio hiyo mazoezi.
Mazoezi.
Haujawahi kufikiria kuachana na hii kitu labda kudili na mchezo mwingine?
Mimi kuachana na hiki kitu labda nipate kazi ambayo inanikosesha muda wa kupata ufree. Maana hata nikipata ufree wa dakika 10 basi ujue nitafanya tu. Kwa sababu yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unakifeel yani. Na una malengo gani labda mchezo huu kwa kidunia, unataka ufike wapi, ufanye nini? Ama ni basi tu mazoezi inatosha?
Mimi mazoezi tu, kwa sababu hata nikikaa siku 2 bila kufanya mazoezi basi nahisi moyo wangu unaniuma sana na mwili unahitaji kufanya mazoezi. Kwa hiyo unakuwa unanisukumiza siku ya tatu siwezi kumaliza, inabidi nifanye mazoezi.
Na hivyo viatu vinakuwa vina break, mtu ameuliza hapo. Vina break?
Hivi breki vinakuwa navyo lakini vikija sisi tunavitoa.
Yaani nyinyi ni wabishi nyinyi. Kwa nini mnavitoa?
Kwa
Au break ndo lena sasa, kama hiyo mtu anakuwa lena.
sababu kiatu kama hiki kinakuwa kina breki inatoka hapa inakuja hivi kwa nyuma. Kwa hiyo inakuwa inaongeza urefu. Wakati unatembea miguu inachanganya. Kwa hiyo mguu mmoja ukiwa unaenda hivi na ukiwa unaenda hivi, baadaye ukirudi inaweza ikakutana kwa sababu kiatu kimoja kinakuwa kirefu. Kinaweza kikakuangusha. Huo ndio sisi tunasemaga hatuwezi kuendesha hivyo. Na hata mtu akija akitaka kufundishwa siku ya kwanza basi inabidi tumtolee breki, tumwambie unatakiwa ujifundishe kikiwa kina breki. Cha kwanza unakuwa kwamba unasema kwamba mimi nikitumia hiki bila breki naweza muda wote nikaanguka. Kwa hiyo unakuwa makini. Kwa hiyo umakini wako ndio unakufanya wewe unakuwa una improve ghafla.
Na watu kweli siku za kwanza wakija wao wanaanguka.
Kuanguka imo.
Kawaida.
Kuanguka imo.
Lakini haumii.
Unaanguka ila umii.
Haumii kabisa.
Haumii kabisa. Kabisa.
Niite Dogo Chidi anauliza huyo jamaa anapatikana maeneo gani? Kwa nyinyi maskani yenu ni pale nilipokuta Morocco tu.
Morocco ya tena.
Pale
Kila saa ngapi mpaka saa ngapi? Kila siku kama mna siku gani hizi?
Basi.
Pale 11:30, 12 kasoro ndo muda wetu huwa tunapatikana.
Okay, anauliza huyo jamaa anataka kujifunza vipi? Hakuna gharama yoyote. Maskini jeuri wa Mirewe Masasi. Hamna kujifunza shilingi ngapi?
Sasa hapa ujue iko hivi. Kwa mtu tu ambaye wa kawaida tu hao tunawafundishaga bure tu. Lakini kuna ule mtu kabisa anataka kwamba serious labda mfundishie watoto wake waga anatulipa. Lakini kama tu anataka kufundishwa tu kawaida tu, labda na leo anajifunza siku moja, kesho anakuja anapambana mwenyewe, tunamfundisha tu bure. Lakini anataka kwamba niwe naye serious kabisa, tunazungumza tu.
Okay. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kuna ushikaji alafu kuna ile mtu serious, eh?
Yeah.
Sawa. Big up sana kaka.
Watoto wana sing
Pamoja sana Joseph Mchomoka pande za Navira. Kazi njema by Fundi Rojo na Mtumbo pamoja sana. Oya Masela wako freshi ila waambie mlimani wanapandaje sasa by Eric from Rombo. Inakuwaje hapo kwenye mlima wanangu? Anaitwa Juma Majembe kutokea Iringa Magomeni. Eti kaka, huo mchezo una faida hadi ukapata kipato cha maana? Yaani kweli ile kama unatoka Bongo unaenda zako kusajiliwa huko India huko, unakuwa kama Samata. Walau yani loko wewe ndo shida yani. Hiyo ipo ama ni nini?
Hiyo ipo.
Au ubisho tu kupata kila Faizati tu basi.
Yaani Mimi labda nianzie tu kwa hapa hapa Tanzania. Mimi ni coach.
Wewe ni coach.
Ya, na nafundisha shule fulani inaitwa DIA, Dar es Salaam International Academy, iko Msasani pale.
Okay.
Kwa hiyo waga nakuwa na vipindi vyangu pale siku mbili katika wiki, Jumamosi na Ijumaa hapa. Na siku nyingine hata na Jumapili. Kwa hiyo pale mimi huwa nalipo. Ndio. Kwa hiyo maana hizi
Na watoto wanaokuja ni watoto aina gani, wenye hali zile zenye uwezo kidogo eh? Au hata watoto ambao unaona wazazi hawana uwezo wanakuja gani?
Wale wengi wanakuja wenye uwezo pale. Yeah.
Na wanakuja na vifaa vyao nini?
Yeah, wanakuja na vifaa vyao. Hata kama hawana vifaa sisi tunavyo.
Hauna mpango kuwasaidia watoto wengine hivi? Ama mchezo wenyewe tu mtoe baba ukimfuata ukimwambia nataka mtoto wako hivi akamtoe meno mawili.
Hamna, wapo. Kwa mfano mimi kama mtaani kwangu pale. Wapo watoto wa mtaani pale. Nafanya nao skating wakitoka shule wanafanya pale.
Okay.
Yeah.
Da bana. Pamoja sana, dakika zetu zimekwenda, naamini tumepata somo la kutosha kabisa. Labda mna lolote hivi cha mwisho nini?
Mimi
Nawaambiaje wana hivi katika kujiunga mchezo wenu? Viatu havipati pancha hivyo?
Hamna kipati pancha.
Okay. Baba Faiza tunasemaje?
Mimi bwana sina cha kuongea zaidi. Kama mtu ambaye anahitaji kujifunza kama sisi kufikia uwezo tuliokuwa nao sisi, karibu.
Alafu ni mtu hapa hapa town eh?
Yeah, ni mtu hapa hapa.
Okay. Na umezaliwa hapa hapa?
Nimezaliwa Dar es Salaam hospitali Da Group.
Hapo kati hapo.
Nimekulia hapa. Maisha yangu yote yameendeshwa na Dar es Salaam.
Jiji la wajanja.
Yeah.
Na mwana na teacher unatoka mkoa gani?
Mimi nimetoka mkoa Arusha.
Arusha. Hapo Arusha naye michezo hiyo ipo sana eh?
Sana.
Kule itakuwa ndo sana sana zaidi eh?
Bado lakini sasa hivi wenyewe wanazidi kuamka. Lakini mimi jambo langu ambalo moja nitaka niseme hapa ni kwamba wale washika magari wale waache kushika magari. Alafu na kitu kingine ni kwamba sisi tunachohitaji ni maeneo ya kufanyia mazoezi. Kwa sababu utakapoyapata yale hamtaona watu wakishika magari.
Wewe mnawashawishi wadau mbalimbali kwamba ni mchezo salama na unatambulika kidunia na unaweza hata kuipa sifa Tanzania eh?
kabisa, Yeah.
Basi haina noma, wana watakuwa wamesikia, wadau watakuwa wamesikia ama vipi? Sawa, haina noma la nini. Tugonge tano basi hapa mwanangu.
Mwambie.
Au mtu ana jambo jingine anataka kugonga?
Kwenye promo zile, kampeni zake tuipige pale.
Ah, unataka upige promo?
Tuipige.
Poa, hilo noma, nitakuja mnifundishe na mimi au vipi?
Haina noma.
Poa bwana, washikaji hao walikuwa wanazungumzia mchezo wa Rola ambapo ni Fisher the Boy ambaye ni mwalimu, lakini vile vile tunaye Hussein Zain, Baba Faizat au vipi bana? Nimepatia hiyo eh?
Ya.
Eh, sawa. Sije ikawa balaa jingine. Dunia nzima.
Hakuna kama huyo.
Mwana umelasa. Mwana umelasa, nimekubali.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.